Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Hyage kanini ndayoni irehyage kanini ndayoni hirehyage walioha ndayoni irehyage wanioha ndayoni irehyage kanini irehyage bamawe ndayoni irehyage badata ndayoni hirehyage.
Dada, tutacheza tugakina yo mawingu. Oh.
Twa ngubushizina Papa Kiza Makangara.
Eh, Papa Kiza Makangara.
Kiza Makangara data twashukuru bwenene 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 igana kwigana ku maisha gazene wakengere fuvi ziri mu Buvira twalonga makaye nako kuno ngwete ngadeta natimbe yunga mu buyana hadi ku stade na munda ngambo ze Mlongwe twakazigenda iyo munda ngambo ze Sange nili munjani. Na shukuru bwenene data ugenderere Mungu akubariki n'abano abaje tuheza gano makaye gabano bana twashukuru bwenene mweshi na mweshi na wehe mugenderere kuzina lya Yesu. Amen.
Kupunjua mahindi na mikono imekuwa tatizo kubwa sana kwa sababu inachukua muda, pia inachukua na hela nyingi. Karibuni kwa wale ambao wanahitaji kununua vifaa au mashini ya kupanjua mihindi kwa haraka sana, au wale ambao wanahitaji kupata pesa kupitia kazi ya kilimo. Nitunda tuna mashini mazuri ambayo itakurahisishia wewe ili kazi ya kilimo yako ipate kuendelea, ama kama ukihitaji kupata pesa ukilazima watu mamashini ya kupunjua mahindi wanakupatia hela. Tafute basi kupitia www.nitunda.com, ama unaweza kutupigia katika namba yetu ya simu 0086135804388060. Karibuni, tutafurahi sana kuwahudumia.
Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV. Tupo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu Kusini, mjini Uvira. Langu jina ni Juma Kilozo na nyuma kamera iko Boazi Salumu. Siku ya leo ni siku ambayo tumealikwa kwenye ofisi za Kibenge TV na Fondation Maisha ya Leo kwa kutaka kuwapa watoto yatima vifaa vya shule kama vile buku, kalamu na kama vile utaviona, ila tulitaka tuseme usitoke kando ya TV yako kwa kujua mengi, ila usikose kusubscribe, kushare na kucomment, na kutaka kujua mengi piga namba ziko chini ya screen yako. Asante na karibu.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Ndugu, amjambo watoto, mbona mna furaha? Tunasema karibu sana na samahani wa kuwachelewesha, najua bamingi baishachoka na tunataka tuanze. Kabla ya kuanza, tunaanza mkaribisha Mkristo tu yote mwenye kwa hapa aombe Mungu kabla ya kuanza seremoni yetu ya distribution. Mwenye ajisikia kuomba.
Tunasema asante Yesu, ishi mahali pa kuinuka, tunatukuza jina lako lipewe sifa na shukrani. Mbele ya yote Mungu, tumeomba msamaha, utusamee, maana tumenung'unika na kila mmoja amekuwa na kikwazo ndani mwake. Tunaomba tuhurumie Baba. Tunaanza kazi hii, unaona gisi hapa panapokuwa msaada kupatia watoto makaya ambayo wataanzisha shuleni. Mungu, wacha watakayoigawa wawe pamoja nao, waongoze na wapatie hekima na utaratibu. Tumeomba hayo ni kupitia uwezo wa jina lako. Amina Yesu.
Batoto, furaha iko? Unaona vitu vya bien viko hapa mbele yenu, ifo mnafurahi, mnacheka cheka kidogo kidogo. Juu wenyewe wanatupatia hivi nao wajisikie bien. Bo, nadhani bien mnaona hapa mbele kwa macho yenu sana mnaona ni ya kidogo sana, lakini kwa mtu mwenyewe anaitoa yeye, watu wenyewe wanaitoa wanaipokea ni kikubwa sana, sababu akupenda aende kamata franga elewe pombe aifae nini, me akaona atoe kidogo, tusaidizane, sio wote ile nusu nusu, juu kila mtu arizike na nusu yenyewe inapatikana. Kumbe tuache fuyo, tusikie Kila mtu asikie jina yake mwenyewe walimwandika, na kabla ya kuanza labda kuko wewe mnaona kumbele ndio delegation ya mtu mwenyewe balitumana hivi, labda kunaweza kuwa neno ava ya kuanza distribution karibu, labda piko neno yenyewe mnatari.
Kwa mwa kati yao wenyewe ya andika hivi.
Jambo wa mama, sisi mnatuona hapa ni Fondation Maisha ya Leo. Tunafurahi kuwaona na tulikuwa na hii kidogo ya kuwapatia gisi ni rentrée scolaire, ni sadaka tunapatia kwa watoto mayatima. Asante.
Tupige hata mikono jamani watoto. Sawa, tunashukuru tena. Na sasa tulisema mwei mtaiona ni ya kidogo, lakini watu wenyewe walitoa muro yao banaipokea ni ya mingi, na mwe muipokee vile vile. Hawakusema sio waende baikunya mustele, wakasema tuchangie na watoto bayatima hii kidogo. Na sasa mnasikia ni umoja wa Maisha ya Leo.
Na yuwa ba mingi balikuwa banaandikiwa na wengine wenye walitoka kule kwa wenzetu. Mtoto mwenye hata sikia jina lake, yani labda kuandikwa, atakuya fanya declaration ku bureau. Tuko na liste na tutaanza kuita mtoto umoya umoya, wanakuita, unapita unakamata makae yako, unachunga mafoto na maimaje zingine.
Zibakia ndani mabrio
Na mabike hizi
leta mavika sapa
sema kuyo moya moya
yote ni mabrio.
moya moya 50 50. Mtoto preso kezo. Naisha manager. Tutakuwa na panga. Est-ce que nitapresenter
Nianza sasa depuis kutoka Lubumbashi na mtu alete tunaanzaga na makashi.
Suzana Sada.
Munapakiza hapo mimi
Suzana Sada.
Suzana Sada.
senge kae
Mama Suzana Sada.
Arudie kwanza. Mama wewe peke ndio ulikia.
Mtaza nipa makai atakuya juu na mwacha mkazi. So hakuna gisi mimi ningebakia kule na mimi ndio nilitumiwa.
Ah, haina.
Sasa kuya saa ya mafoto ndio maana wakamata mafoto juu na baacha mu restaurant pale kwa Kisenyi.
Sawa.
Mumpatie sumulete makanani. District. Unasimamia hapo mama. Bongo kiasomea hata huko mbele.
Leta.
Yeye akisomea huko mbele huko hapa.
Sio iko juu ukiingia hapa.
Brilliant, ushapatia.
Beba sama kwanza, beba mabrillion hapo. Mimi beba mafeki.
Hapo mngepanuka hapa ni.
Biki, tia biki kwanza.
Angalia kule mama, kule kule. Washa bana mnatia
Swaze Sada.
tena.
Nabindu Mugera. Nabindu.
Angalia kule. Angalia kule kufoto.
Angalia kule.
Ashura Sango. Bernardine Demersi. Sauda Dieme.
Sauda Dieme. Bebe Munyanga. Kiza Munyanga. Elena Mbirize. Chance Munyanga. Bahati Maivuno. Patrick Alexi. Amani Kigabi. Amani Kigabi. Réponse Alexi. Asma Alexi. Grace Bahati. Nyota Yota Birize. Kiza Babi. Toi Babi. Nouvelle Babi. Furaha Mashimango. Espe Maele. Swaze Maele. Eliza Maele. Kabwali Alinoti. Jeanne Kubwa. Tuma Solange. Gabi Kanini. Marie Magdalena. Olivier Mwangaza. Pascal Rukubita. Samuel Kambaza. Mulas Laeri. Alfred Rutengama. Delvis Rutengama. Exode Shemi.
Nini huyo? Hata baite sai. Abo.
Danuel Maliamungu.
Décrocher kwambie tuko mkazi. Mnabeba. Kwambie tushaanza gavuna décrocher kwa tushaanza gavuna.
François Wabire.
Iko tayari.
Kika Mweswa.
Tuko bize kidogo, pardon.
Ona sauti polepole, tuache kwa afya mwana pata natulia, tuache kwa afya wengine wapata wasikie majina yao.
Hizi inaitwa kusita.
Zinaisha deja hizo.
Demi nitabakia kwa wakati
Pilo. Kuya. Kuya dada.
Bike
Acha tusi.
Mapitita bakie.
Bugashane Ndondwa.
Unataka stilo. Umu.
Dieu merci.
Kule kwa nani ingine.
Dieu me.
Dieu merci.
Fungule carton.
Dieudonné.
Fungule carton.
Dieu merci de donner. Ndio.
Babunga.
Kabila, unakuwa naangalia kule foto.
Ezekieli Babunga.
Unaangalia kule foto.
Zuena Jingwa.
Zuena.
Zuena Jingwa.
Ndio ule kuna.
Esther Rebecca. Babu Babunga.
Unaangalia kule foto souple.
Héritier Dieudonné.
Héritier de donner. Anakia na mbio yake yote. Héritier huyu.
Geuka kule foto
Bahati Nadia. Noela Babunga.
Geuka kule foto.
Kelvin Amisi.
Geuka kule foto.
Fidele Moise.
Wanenda
Walifurahi masakoshi.
Kelvin Irene.
Kelvin.
Kelvin Irene.
Kelvin ndio. Geuka kule foto.
Gentil Logele. Stefano Wilonja. Samueli Amosi.
Samueli Amosi. Ndio Samueli huyu. Na atasoma kabisa Samueli huyu.
Sare. Sare.
Samueli ende pale.
Freddy Bunano.
Sasa wende. Mbona anaangalia foto kule.
Selemani Ramazani. Tanza premiere. Sawa.
Geuka kule foto sasa.
Arnoti Ibrahimu. Arnoti Ibrahimu.
Uona kia kama tena nini?
Hivi ya Freddy.
Sawa.
Eugenie Aluma. Eugenie Aluma. Mwenda sekala kuna.
Dike.
Tamari Sylvie. Tito Biaombe.
Tito Biaombe. Wewe hauitika. Eh?
Julius Makangila. Julius Makangila.
Geuka kule foto.
Joseph Ishara.
Nani? Mungu wangu. Zako site.
Joseph Ishara.
Papi Juma.
Papi kuya huko.
Papi Nouveau Makangira. Nouveau Makangira.
Wewe jina lako nani?
Nouveau Makangira.
Shimama.
Alors, tunaona ko wenye balitiwa bakukuwa balikuwa absa batafika hapa ku bureau, na bale wenye labda baliandikiwa abakusikia jina yabo batafika kufanya madeclaration mu bureau. Asante.
Nye nye nye, ona watoto tukale kwa chini, tukale kwa chini. Ha? Tunasema hivi. Mwikale kwanza chini, mwikale kwa chini, mwikale kwa chini. Mwikale kwa chini atuache kwa fuyo.
Mwenye akusikia jina yake atakia mu bureau na
Tunasema hivi. Mtu mwenye akusikia jina yake atakia kubiro akia reklame makae yake kubiro. Na mtu mwenye baliita kukuya atakuya hapa anakia iwa makae yake. Kumbe
leo leo tuko hapa.
tuko hapa tu. Sawa, tufanye hivi. Batoto wote ndio wakuye mwenye kila mtu, kila mzazi mwenye iko ashasha mtoto apatie mtoto wake na wazogie kumbele watu kamate foto. Kila mtoto akie na nani yake na kae yake. Bafupi mbele, barefu nyuma. Sasa. Bafupi mbele, barefu nyuma. Oh. Furaha iko. Mcheko wa kidogo tuone kwanza. Tupepe kwanza hivi tuone kama furaha iko. Furaha iko kabisa. Nani mwenye atashukuru hapa mama wenyewe walituletea makae? Mwa atasema neno badada yetu na baba yetu bakaka yetu benye batupatia nani hizi makae zetu. Nani kwa matajitolea kesem? Nani? We utajitolea? Nani mwatasema? Wewe utasema kia sasa kwanza. Kia sasa kwanza. Nadhani jambo.
Jambo.
Unaitwa nani?
Badi.
Unasema neno gani kwa watu wenyewe walikupatia msaada wa kae?
Asa, nasema merci sana.
Toa mkono.
Nasema merci sana kwa jua nipatia makai.
Ulikuwa ushapata makai ya kusomesha mwa?
Ah, alikuwa chatuzi.
Bakao daba ya wauzie. Unaitwa nani?
Tito.
Kunyumba ni wapi?
Avenir Reboisement.
Na ayo leo naona unapokea makai, uko unajisikia ayo moro yako?
Vraiment najisikia furaha sana paske tuliwezaka tumana hii batusaidie. Na sasa batusaidia, merci sana kuyo. Ndio, tunashukuru sana kuyo batuletea.
Sana labda wengine nini labda yenyewe naona basha kuzia uniform.
Bado bajaniuzia.
Na yule na chini yote.
Bado vyote.
Na unaweza sema ingine nini zaidi unaweza taka kwa wenyewe walikupokeza hii makai, ingine nini labda unaweza taka wakusaidie zaidi ya hiyo?
Kwa sababu kwanza walituleta makae, merci, na ya pili batusaidie na mauniforme ya yuna ya chini na masakoshi paske tuanze masomo mzuri, tusianze masomo nyuma kwa sababu kosa vifaa vya masomo, uniforme na masakoshi, kwa sababu tuwezi soma bila mauniforme, ndio maana tunabalomba batusaidie na mauniforme.
Tunashukuru. Na labda kwa unasoma somo la ngapi?
Première.
Na pale kwenye unasoma unalipa ama unasoma kwa bure?
Nalipa.
Na yeye mwenyewe hii fondation yenyewe ilikutumia msaada wa aonza hata baambia ingine neno moja kufuatana na hiyo pesa za kulipa.
Pesa za kulipa hii siku Muvira bitu biko mbaba zazi bana makazi banaweza saidia kwa natulipia hata mwezi au mwaka wote ya kama kosa.
Sawa, tunashukuru.
Thank you. Merci.
Okay. Mwingine nani? Jinsi. Mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, kama unaona tuko na mwingine dada, mwingine mtoto atajitambulisha. Jambo.
Jambo sana.
Unaitwa nani?
Odeline.
Kwa nyumba ni wapi?
Mwaveni Bushoga.
Aveni Bishoka.
Ndiyo.
Na unasikia ai kukaka na kwa hawa dada na wakaka wenyewe watupatia msaada?
Nasikia furaha sana kwa sababu walitusaidia vifaa vya masomo.
Na kwa nyumba walikuwa kuzia vifaa vingine vya masomo
Hapana, wakuwa washatuzia.
na uniform bado ya kuzia.
Ndiyo.
Sasa watu wenyewe walikupatia msaada njoo wale pale kwa kuangalia, waambia saa nyingine nini unaweza taka wakusaidie zaidi ya hiyo makai.
Naweza taka nisaidie uniforme. Ndiyo.
Uniforme tu vila kiatu.
Na kiatu. Ndiyo.
Sawa, sema saa merci kwanza kwa kuangalia pale.
Nasema asante sana kwa sababu alitusaidia vifaa vya masomo, makai na shakoshi. Nasema asante sana, Mungu awabariki.
Sawa, tunashukuru. Mpenzi mtazamaji, hao ni watoto baadhi ya wengine wenyewe walipokea, na labda tungetafuta wa mwisho kisha tuende kwa watu wengine wenyewe walituleta. Jambo, unaitwa nani?
Jambo. Danieli.
Geuka kwanza kule wa kuangalia. Unasema unaitwa nani?
Danieli.
Kwa nyumba ni wapi?
Mule pale Kule mwaveni na pia ya.
Sawa. Sasa unasikia, unajisikia hai kwa wenyewe walikupatia hii msaada ya makai?
Nasikia furaha sana. Naona washukuru kwa Kiza Makangara gisa alitusaidia. Mungu ambariki awatuletee wengine.
Make sio Kiza Makangara, ni Kizani Kiza ni msimamizi wa yeye, na labda Kiza mwenyewe kuna kuangalia pale. Wakosha kuzia ma uniform
Bado.
na unasikia unasema sasa kwa Kiza mwenyewe pale kuna kuangalia.
Lazima watuletee na mainforme kwa juu bado hawatuzia mainforme, na Mungu awabariki watuletee wengine.
Sawa, merci. Na mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, kama unasikia, alikuwa ni baadhi ya watoto ambao wamepata vifaa vya shule, na usitoke kando ya TV yako sababu tunataka tuongee na wakurugenzi ambao wana present fondation ya Maisha ya Leo hapa tarafani ya Uvira, na tutawahojiana nao swali mbili tatu ili kujua mengi. Asante na karibu.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Na mpenzi mtazamaji wa KTV, kama nilikuambia usitoke kando ya TV yako sababu kuna wamama ambao wametoa hii msaada na sio hao wenyewe, na wengine wako mbali na hapa, na ila hao ndio na present hapa hii fondation ya nini tena Maisha ya Leo, na tutahojiana nao swali mbili tatu ili tujue mengi.
Maisha ya Leo.
Jambo, unaitwa nani?
Jambo sana, naitwa Elizabeth Joyce Kisose.
Labda da Elizabeth, unajisikia kwanza kwa msaada ambao umepatia watoto yatima siku ya leo?
Cha kwanza najisikia furaha, najisikia furaha sana. Pia na kumshukuru Mungu zaidi kwa kutufikisha kwa siku ya leo. Ile ni cha maana sana, kwa maana kuna wale wanapanga projet na hawataifikisha mwisho, lakini sisi tunashukuru Mungu kwa kundi yetu ya Maisha ya Leo, kwa kuona Mungu alitusaidia, tulipanga mawazo na inafika mwisho, tunagabulia watoto makai. Tunashukuru Mungu zaidi, tunashukuru babu wetu Jene Papa Kiza Makangara kwa kutuletea hii mawazo ndani ya grupu yetu ya Maisha ya Leo. Vraiment Mungu ambariki sana.
Na wewe ni kama nani kwenye kundi lenu la Maisha ya Leo?
Maisha ya Leo si wote mule tunajiita ni famille, ni famille si make na ukiingia uko deja famille, mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, si bote ni famille, watoto wa baba mmoja mama mmoja.
Na sasa hivi kwa watu ambao wamejikusanyisha wakakamata kundi ya Maisha ya Leo, wako watu kama vile ngapi?
Tuko zaidi ya 100. Baadhi ya wetu wengi wiko nje, kuko wiko Makampala, Finlande, Amerika, sijui Australia, Kampala, Nairobi, Burundi, Bukavu, Goma na hapa Uvira. Make ni mkusanyiko wa watu wengi.
Na tunashukuru kwanza sana kwa msaada wenu ambao mmetoa, na nadhani kuna watoto ambao tumehojiana nao wanasema wanashukuru, ila kuna vifaa ambavyo vingine wanaweza kahitaji mausaidie kama vile nani uniforme, kiato. Kuna wengine labda hakuna nyingine mawazo mnaweza mkawaza sababu ya labda kwa malalamiko ambao watoto wamelalamika, kama mtaishia hapa kwa hii project yenu.
Kwa leo kwanza tunaishia hapa. Unajua kila kitu ni etape par etape. Leo tunaleta hiki, kesho tunaweza leta kingine zaidi ya kingine, ila wasikate tamaa. Hii ni mwanzo tu.
Nashukuru sana. Labda ningehamia upande wangu mwingine. Jambo,
Jambo sana.
kwa majina unaitwa nani?
Naitwa kwa jina la Mary Kisose Moza.
Tunasema kwanza shukrani sana kwa muda wenu ambao mmechukua, mmeona hamwezi tumia pesa na vilevi ni, lakini mkaona msaidie watoto ambao hawajiwezi, mayatima. Labda kwako wewe siku ya leo unalipokea na ulikuwa unalisubiria aje?
Vraiment siku ya leo gisi nilikuwa nawaza ndio inapita, tunashukuru Mungu juu inapita bien, na zaidi tunaambia kwa tulipatia baendelee kutuombea Mungu tena na tena, projet tuendelee, tufe tena biengine kupita na hivi, na bale bakupata basikate tamaa, siku zinakuja tena tutakuja tutakia patia bale wote abakupata juu mtu ozieneza watu wote, bale balipata bafurahi na bale balikosa bajipe moyo watapata nao.
Ndio. Asante sana. Labda hii project ina ya hii ya activity yenu hii ndio ya kwanza ama mshawahi kuproduce nyingine activity?
Hii activité hii ndo ya kwanza tunaanza, vraiment hii ndo ya kwanza tunaingia mu terrain, mais Mungu atatusaidia tuendelee.
Hii cérémonie. Na yani mnawaza kusaidia watoto ya na mtaigamia tu kwa watoto yatima ama kuna nyingine sehemu gani mnaweza mkaigamia?
Tunaweza gamia masehemu zote mesana, tunaigamia kwa watoto wa mayatima sana, kwa watoto wa mayatima. Mungu akitusaidia gisi tuko naendelea, tunaweza ingia kwa wajane, ba mama bale balifisha, tunaweza ingia kwa watu wa mingi tu wale wajiwezi. Me kwa hii wakati tunajitia sana kwa watoto wa yatima.
Na labda kwa watu wenyewe wako hapa Uvira kutaka kujiunga na nyie na wanaweza wakafanya haya, na ofisi yenu hapa Uvira inapatikana wapi?
Kwa sasa si tunakutananana souvent online, tunakutanana en ligne na ndo tunaongea ma projet yetu juko hapa Uvira Burundi. Kama mtu anapenda kujiunga, j'espère que batatia numero pale, anaweza jiunga na sie juu sie tuko familia, tufukuzi mtu na tukatali mtu anajiunga, tutatia numero pale, akijiunga. D'ici là tutangalia kutia mabiro juu tuko fasi ya mingi sana. D'ici là tutangalia kutia mabiro mafasi na mafasi, mais pour le moment batatufata ku numero tu mtatia pale ku TV.
Nashukuru sana. Ningehamia upande mwingine na nadhani jambo kwa na unaweza ukajitambulisha ili watazamaji wangu wakufahamie kwa majina.
Jambo baba. Mi naitwa Esperance Emiliane, niko membre wa Fondation Maisha ya Leo.
Na pole kwanza kwa sababu nimesikia umetoka mbali, umevuka boda.
Ndio.
La watazamaji wangu wangesikia kwanza la wapi kwenye unatokea.
Mi natoka Bujumbura.
Na siku ya leo ulikuwa unaisubiria aje kwanza?
Siku ya leo nilikuwa naisubiria kwa hamu sana kabisa, paske nilikuwa na hati ya kuona watoto mayatima na kuwafanyia essentiel yenye tunafanya sai hapa.
Na labda kwa ningesema shukrani na Mungu awazidishie, sababu kitu ambacho umefanya hatua nzuri, sababu kuna wengine wanaishi wana pesa lakini hawajafai mawazo ambayo mmefanya. Na labda ningetaka kuongea kwenye kundi lenu nasikia ni famie tu.
Ndio.
Mtu akitaka kujiunga kundi lenu mwenyewe kwa famie inalomba process gani?
Sio famille comme telle gisi unaielewa. Tuko na kama watu wakikuwa wamoja inakuwa famille. Donc watu wakikuwa wamoja mnakuwa famille. Yoyote mwenye anaweza jisikia anaweza jiunga na sisi, anakuwa famille mwana sie.
Na labda mkurugenzi wenu ni nani kwanza?
Mkurugenzi wetu, je peux dire directeur général wa hiyo famille yetu ni Papa Kiza Makangara. Na njo mwenye alicree hii fondation Maisha ya Leo.
Na labda kwa mawazo, kwa initiative yake ambayo amewaza, unaweza ukampatia moyo gani wa shukrani?
Kwa hii mawazo yake yenye alileta ni mawazo moya ya maana sana. Ndeza mpatia courage na polepole njo mwendo. Je peux dire que tutaweza tu avancer na tutafika kwenye tuko nataka fikia.
Na sana sana malengo yenu ilikuwa ni mnaunda ili kundi kwa sababu ya project gani sana sana?
Malengo yetu, tuliunga kundi tukasema hivi, kundi si kwetu ya kuongea ongea, ifo tukue na malengo fulani ya kusaidia hata matoto mayatima kwanza ndio tulipanga. Me pole pole tunaweza tukasaidia hata maskini, lemavu, bote wakosaji bale wenye tu biko habajiwezi. Me tunaanzia kwanza kwa mayatima parce que wanasema pole pole ndio mwendo, tutafika. Parce que ensemble nous pouvons. Na ndio yenye tuko nayo hiyo mpango.
Tunashukuru sana. Labda kwa wengine watu ambao wanatutazama wanaishi nje za nchi, wanaishi hapa ila hawana ile mawazo na hawana ile akili ya kufanya vitu kama na hivi, unaweza kuwapa ushauri gani?
Ushauri yenye mimi naanza kuwapatia watu kwamba kusaidia mayatima ni kama akiba na ni sadaka. Oui. Kama wanaweza kuwa na ile uwezo ya kusaidia mayatima, nao wanaweza jiunga hata na sisi Maisha ya Leo Fondation ili ya kusaidia mayatima na wenyewe wajiwezi.
Na tunasema shukrani sana.
Ndio, asante.
Na mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, hawa ni wamoja na kwenye fondation ya Amani Leo, alikuwa na Maisha Leo walikuwa wanajieleza, na nilitaka kusema shukrani kwa watu ambao wametazama wote ambao wako Australia, nchi zingine zingine na hapa kwetu Uvira.
Maisha ya Leo.
Ni kama ushauri, kuna wengine wanachukua hata pesa ndogo wanasema wanadharau, wanasema kama hii haiwezi kusaidia mtu, kumbe kila mtu na Mungu anaishi anafanya maajabu yake. Wewe unaweza kuona hii pesa ni ndogo, lakini kwa mwingine mtu anachukua ni kikubwa. Naona nikizani ulikuwa mwanzo na mwisho, naona watoto wanafurahi, wanajisikia wako bien, mbo hawajisikii tena kuwaza kama hawana wazazi, wajisikia wako bien. Kumbe usitoke kando ya TV yako kwa kujua mengi. Ukitaka kutocontact piga namba ambazo ziko chini ya screen yako. Usikose kulike, kushare na kucomment. Kwa heri.
Kupunjua mahindi na mikono imekuwa tatizo kubwa sana kwa sababu inachukua muda, pia inachukua na hela nyingi.
Karibuni kwa wale ambao wanahitaji kununua vifaa au mashini ya kupanjua miindi kwa haraka sana, au wale ambao wanahitaji kupata pesa kupitia kazi ya kilimo. Nitunda tuna mashini mazuri ambayo itakurahisishia wewe ili kazi ya kilimo yako ipate kuendelea, ama kama ukihitaji kupata pesa, ukilazima watu mamashini ya kupunjua mahindi wanakupatia hela. Tafute basi kupitia www.nitunda.com, ama unaweza ukatupigia katika namba yetu ya simu 00861358043806 0. Karibuni, tutafurahi sana kuwahudumia.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.